Kutufundisha mwenyewe, nasi tufundishike Bwana kwa neema yako. Fungua fahamu na akili zetu ziweze kujua na kuthamini mchango mkubwa uliouweka duniani kwa ajili yetu. Sante Bwana uliyesema upendi mwanadamu awaye yote apotee, unachokipenda ni mwanadamu kufikiria toba. Ndipo saa hii tulipopita kwenye toba tumeungama dhambi tukiamini Bwana umetusamehe. Basi saa hii tunapokwenda kusikia ujumbe wa neno lako takatifu, Roho Mtakatifu nenda nasi ukitufundisha mwenyewe, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Wapendwa, naomba tukae. Naposoma neno hili la Mungu, basi unaweza ukawa umekaa kwa utulivu tu. Neno ambalo tumepewa ni kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza hata ule wa 11. Luka mlango wa 4, mlango wa 4, Injili ya Luka mstari wa kwanza hata ule wa 11, na Biblia inasema hivi: Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Bwana, kimsingi tumeendelea kuzitumia zile siku zetu 40, siku za mfungo na maombi na maombezi, si tu sisi peke yetu, lakini kanisa kwa ujumla, na kuona namna ambavyo tunaweza tukakutanaje na Mungu mwenye ahadi kubwa juu ya maisha yetu. Niendelee kushukuru sana kwa sisi sote, lakini pia kwa wale ambao katika siku tulizokubaliana tunakutana jioni kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi, na hata kupata nafasi ya kupata kifungua kinywa ili kujipa tathmini ya mwili juu ya mfungo wa rohoni. Katika Jumapili hii ya kwanza ndani ya siku 40 tumepewa kutafakari na kujifunza juu ya namna gani Yesu aliweza kuyashinda majaribu katika yaliyo mengi, lakini kwa wakati huu tutajifunza majaribu matatu ambayo shetani alimjaribu, na mengi mengi tu ambayo aliweza kumjaribu, lakini kwa leo tujifunze katika haya. Lakini ifahamike ya kwamba kabla Yesu hajajaribiwa na shetani, kabla Yesu hajajaribiwa na Ibilisi, iko milango katika Injili na vitabu tulivyo navyo inatushuhudia kwamba Mungu alishaudhihirishia ulimwengu juu ya thamani ya Yesu Kristo kwa Mungu na kwa ulimwengu. Injili ya Luka mlango wa 3 mstari wa 21, hapa tutasoma, lakini ndipo ambapo Wakati Yesu anabatizwa katika mto Yordani, Mungu alishusha wingu zito kabisa, na ndani ya lile wingu Mungu alizungumza na watu na taifa ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Sauti hii ilikuwa ni ya mamlaka, lakini mamlaka ya utambulisho kwa huyu Yesu aliye mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hapa sasa ndipo ninapopata changamoto kidogo, na yamkini tupite katika hiyo, tuone namna ambavyo watu wengi walivyo maarufu duniani kwa akili zao, walivyo na uwezo na ufahamu mkubwa wa darasani na maisha kwa ujumla. Na aidha wakati mwingine wangefaa kuwa wa viongozi katika kanisa, viongozi katika jamii na hata katika serikali, lakini wanashindwa kufikia ubora walio nao, wanashindwa kufikia uwezo walio nayo, wanashindwa kufikia akili walizo nazo kwa kukosa tu kutambulishwa na watu. Ni vizuri basi kumbe watu tunaowajua wenye akili, wenye uelewa, wenye weredi, wenye elimu za kutosha, ni vizuri tukawatambulisha mara, ili baadaye isije tukawatambulisha wakiwa katika majokofu na kusema kwamba huyu alikuwa mtu muhimu sana. Na wakati mwingine tukaenda mbali zaidi katika familia, katika jamii na nchi, tukasema huyu pengo lake halitazibika. Kumbe hayo tungeweza kuyasema mapema. Ukimtambulisha mtu mapema, ukimpa nafasi mtu mapema, unafaidi matunda ya kile anachokijua, unafaidi matunda ya weredi alio nao, elimu alio nayo. Mtu akiwa na elimu nzuri tumike angalipo. Mtu akiwa na nafasi fulani ionekane angalipo. Mtu akiwa na kipawa fulani kitumike angalipo. Leo kanisa tunaendelea kuona namna ambavyo tunapambana na kupata kundi la waombaji. Lakini wakati mwingine hata hilo lililopo basi kama hata halitumiki au kama halitambulishwi, basi litakaa kana kwamba halipo. Alafu mtu akiondoka unasema, ah, tulikuwa na mtu huyu muombaji mzuri sana. Lakini wapi alitambulishwa kama muombaji na wapi alitajwa na kuthaminika kama muombaji? Mtu angalipo mwenye nafasi yake, mwenye kipawa chake atumike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii inanikumbusha sasa kwenye Biblia, naomba hapo sasa tusome kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 12, tutaruka tutakwenda mstari wa 14 na ule wa 15. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 12, tutaruka tutakwenda mstari wa 14 na ule wa 15. Mstari wa 12 tusome hapa. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi mkuu wa askari. Tukamuhadithia. Vuka huo 12, vuka 13, leta 14. Tukamuhadithia. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Twende. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunitafsiria, nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuisafiri. Sasa angalia neno linasema hivi, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimefanyaje? Nimesikia habari zako. Habari za Yusufu zilipelekwa kwa Farao Na kijana mmoja ambaye naye pia aliwahi kufungwa gerezani na aliota ndoto, na yeye na kijana mwingine wakaota ndoto pamoja. Walipotafuta mfasiri wa ndoto zao, akatokea Yusufu akawafasiria kama walivyoota. Moja ya kufasiri ndoto ni kumwambia wewe utatolewa gerezani na wewe utauawa. Sasa yule aliyetolewa gerezani akaenda mtaani, akasikia kwamba Farao mfalme mkuu wa nchi naye ameota ndoto. Waganga na wafasiri wa ndoto walienda, lakini hakuna aliyeweza kufasiri ndoto. Huyu kijana aliyekuwepo gerezani na Yusufu akamwendea akamwambia Farao, kule gerezani kuna kijana Mwebrania. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usipotambulishwa, hata kama una uwezo kiasi gani, watu hawatajua. Usipoambiwa kwamba huyu amesoma elimu fulani, watu hawatajua. Kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, wakati mwingine tunategemeana, na kwa kutegemeana huko huwa tunategemeana hata namna ya kutambulishwa kwa wengine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Yusufu hata kama angekuwa kwamba ni mfasiri ndoto, angebaki tu gerezani. Lakini huyu kijana aliyejua habari za Yusufu, aliyezichukua habari za Yusufu, akatembea nazo, aliposikia Farao pia naye ameota na hakuna kumfasiri, alipoenda kumwambia Farao kwamba kule gerezani kuna kijana mmemfunga nyie, tena mmemfunga kwa ila, lakini Mungu ameweka kipawa cha kufasiri ndoto. Akasema naomba huyo kijana aletwe. Alafu Farao akasema, nimeota ndoto, hakuna anayeweza kunifasiria, lakini nimesikia habari zako. Kumbe wakati mwingine kuzisema habari za watu ni kuzuri, na wakati mwingine kumbe kunyamaza huku ukijua kwamba fulani analiweza hilo, huenda sio vizuri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwani hamkumbuki yule kijakazi wa Naamani aliyemwambia Naamani ya kwamba wewe Naamani unateseka na ukoma huu kwa miaka yote hiyo? Mbona sisi kule kwetu kuna mito, huo mito hiyo mito mmojawapo ukiingia tu kwa dhamira ya kupona unatoka unaondoka na ukiwa mzima. Naamani akamwambia, mpuuzi wewe, kwani hapa Kimanga hakuna mito? Tukigeuka huku kuna mto, tukigeuka huku kuna mito. Ina maana mito yote hii haifai isipokuwa mito ya huko. Mtu mmoja akamwambia, sikiliza wewe, acha ujinga. Kwani angekwambia kufanya kitu kingine usingefanya? Kwenda tu kwenye mito ya Jordani, nenda kaoge. Alipofika alidhani, Biblia la ajabu sana, alidhani kwamba Elia atakutana naye amwambie, amwekee mkono. Akamwambia mwambieni huyo Naamani aende. Kuna wakati unatamani kukutana hata na mchungaji. Ukikutana na Palishweka sema, nimeenda, yani baada ya mchungaji nimekutana na Palishweka. Wewe cha msingi kutatuliwa jambo lako. Akamwambia, sikiliza, mimi siongee na wewe. Mwambieni apitilize, aende kwenye mto, aende akaoge mara ngapi? Mara 7. Akaanza kufikiria, yani kweli niingie mara ya kwanza, na kwa vyovyote namna nilivyo mheshimiwa, ile nikianza kuingia tu watu wataanza kuniangalia, je, nimepona kweli? Niingie mara ya pili? Nadhani ilipofika mara ya tatu akasema, mimi siendelei. Mmoja akamwambia, sikiliza, kaza mwendo, uponyaji uko namba 7. Ingekuwa namba 3 angekwambia, ingekuwa namba 1 angekwambia, ingekuwa namba 4 angekwambia uponyaji uko namba 7. Akakaza mwendo. Mimi nadhani hata ya 7 hii alienda tu, lakini angesema mbona basi hata ningeanza kuona kidole kimoja kinarudi, mbona basi hata ningeanza kuona amini dole gumba limeachia. Akasema haviachii mpaka namba 7.
Alipoingia namba 7 Kutoka, Biblia inasema aliponywa ugonjwa ukoma wake wote. Kutambulishwa, kutambulishwa. Huyu mjakazi alitambulisha mito ya kwao. Huyu kijana aliyeondolewa gerezani kwa kufasiriwa ndoto yake na Yusufu, aliposikia kwamba Farao naye ameota ndoto, akamwambia kule gerezani kuna kijana mmemfunga nyie, yule kijana ana uwezo wa kufasiri ndoto. Akatolewa gerezani. Ashukuriwe Mungu kwamba hata Biblia imeandika kwamba gerezani hakuna kunyoa. Akanyolewa, akabadilishwa nguo, akaoga. Ningekuwa na mimi ningepaka kabisa mafuta. Ningekuwa na mimi kama nina mke wangu kwanza ningekaa na familia yangu. Nisingefanya haraka kwenda kwa Farao. Yaani ukiwa na kitu watakutafuta tu. Haleluya. Haleluya. Alipoenda kwa Farao, Farao anajieleza kwamba ngoja nikwambie, yamkini wameweza kumtisha. Ngoja nikwambie, wenzako waliofasiri ndoto hapa wakakosea hawapo. Wenzako waliofasiri ndoto hapa waliokosea nimewanyonga. Nimekupa nafasi ya mwisho wewe. Nimesikia habari zako. Fanya kitu hapa. Alipomwambia ndoto yake, akamwambia ndoto yako maana yake ni hii. Iko miaka 7 na yenyewe iko mbele yako, haujaivuka. Ashukuriwe Mungu kwamba hiyo miaka 7 ya kwanza iko mbele yako na miaka 7 ya pili iko mbele yako, bado haijavukwa. Hiyo miaka 7 ya kwanza ni ya kujikusanyikia vyakula, ili miaka 7 ile ya njaa utakula vyakula ambavyo umevikusanya kwa miaka 7 iliyopita. Alafu Farao akasema, tupate wapi mtu wa namna hii, mwerevu, mwadilifu, anayejua, anayezungumza na Mungu, tupate wapi? Cha thamani kinachelewaga kuja. Haleluya. Cha thamani kinatafutwaga mpaka dakika ya mwisho. Cha thamani kina nguvu yake ya tofauti kuliko kisicho cha thamani. Kwani ukumbuki ya kwamba wanafunzi wa Yesu wale wasio 12 wakamwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, hawa wanafunzi wako tumemwambia wakemee pepo hili hapa, hawakuweza kukemea. Alafu Yesu akasemaje? Nitakaa na ninyi mpaka lini? Alafu cha thamani kikaja, lile pepo likaondolewa. Cha thamani kinachelewaga kuja. Sasa pamoja na uwezo tulio nao, pamoja na namna tulivyo, bado tunahitaji kutambulishwa na Mungu na watu. Na ndio maana kwenye Injili ya Luka 3 Mungu akasimama kwenye wingu akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Alitiwa Mungu, aliwekewa cha Mungu ndani yake. Na ndio maana nataka nikwambie hata majaribu yalivyokuja aliyaweza kwa sababu ndani mwake, na Daudi anasema vizuri, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kuna kitu kikitangulia kwenye moyo wako, vitakavyokuja baadaye utaviweza. Lakini kama hauna neno, kama hauna andiko, kama hauna cha Mungu, basi tegemea kushindwa, na hapa kushindwa kwa majaribu. Jambo la pili ni juu ya majaribu. Tukisoma kwenye Injili ya Luka ni sawasawa pia ukisoma kwenye Injili ya Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka na kuendelea. Ni sawasawa pia ukisoma Marko mlango wa kwanza mstari wa 12 na kuendelea. Lakini nataka nikuongezee kitu fulani hivi uwe nacho. Siku zote tamani kujua aina ya majaribu. Jua aina ya majaribu. Jua, jambo la pili, jua viwango vya majaribu. Kuna vya kawaida, vidogo, vya kati na vikubwa zaidi. Wewe sasa Mungu akupe neema ya kujua viwango vya majaribu. Lakini jua nyakati za kujaribiwa. Jua nyakati za kujaribiwa. Kwa mfano, wewe ni binti umesoma, binti mzuri, haujapata kazi, Unapotafuta kazi, jua kuna majaribu kwenye nyakati hizo za kutafuta kazi. Kuna majaribu na huo uzuri wako, kuna jaribu lake kwenye huo uzuri wako. Kuna jaribu lake kwenye huko kutafuta wewe kazi. Jua nyakati za kujaribiwa. Lakini msii Mungu akupe neema ya kujua mleta majaribu. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi kwamba majaribu hayana budi kuja. Alafu upande wa pili anasema lakini ole wake yeye ayaletaye. Sasa pia endelea kujifunza kujua mleta majaribu. Tutakapokuwa tukieleza kwa upana kidogo vipengele 6 kwenye vipengele vitatu baadaye utakuja kuona. Lakini cha tano, jua hasara ya kuanguka kwenye jaribu. Hasara. Kuna hasara gani? Unaposhindwa na jaribu kuna hasara gani? Jua. Lakini jua faida za kuangukia kwenye jaribu. Maana majaribu huwezi kuyakimbia, yapo. Yanakuhusu maadamu upo lazima ujaribiwe, maadamu upo lazima upite, yani hivyo yapo. Sasa jua faida ya kuangukia kwenye majaribu. Je, kuna faida yoyote? Kimsingi majaribu ni mambo au matukio yanayomtokea mtu na mara nyingi yanamtokea bila kutarajia, na kwamba mambo yote sita niliyoyasema hapo juu yanaleta jaribu, yanategemea sana chanzo. Yote haya sita haya, aina, viwango, nyakati, mleta majaribu, hasara, faida, yote yanaangukia kwenye vyanzo vya majaribu. Vyanzo vya majaribu. Sasa Mungu akupe neema. Unapojiweka kwenye aina ya jaribu, angalia chanzo chake. Unapojiweka kwenye kiwango cha jaribu, mbona hili limekuwa kubwa sana? Kuna wakati unasema mbona jaribu hili, mbona sasa hili limekuwa kubwa sana? Na hata Yesu alifika mahali fulani, aliliona msalaba ni jaribu kubwa. Akasema, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Aliliona ni kubwa, limezidi na hivi. Jua kuna vyanzo vya majaribu. Kwenye kila chanzo tafuta aina, tafuta kiwango, tafuta nyakati, tafuta mleta jaribu, tafuta hasara ya jaribu, tafuta faida ya jaribu. Moja ni kujaribiwa na Mungu. Biblia inaposema kwamba Mungu hamjaribu mtu, pia inasema Mungu anamjaribu mtu. Zaburi ya 11 mstari wa 5. Naomba tuwekee hapo. Zaburi ya 11 mstari wa 5 nasema Bwana humjaribu mwenye haki. Sasa kule anasema Mungu hamjaribu mtu. Ungekuwa na akili fulani ya kugundua, ungemalizia sentensi inayosema hivi, Mungu hamjaribu mtu yeyote. Ana watu wake ambao huwa anawajaribu. Sasa Zaburi ya 11:5 anasema Bwana humjaribu mwenye haki. Alafu anasema sasa hiyo sentensi ya chini hiyo ni mtu, pale ni mwenye haki, ya chini ya mtu, bali nafsi yake humchukia yeye asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Kwa hiyo anaposema kwamba Mungu hamjaribu mtu, nenda mbele zaidi, jiambie hivi, Mungu hamjaribu mtu yeyote. Ana watu wake. Kwa nini ana watu wake? Kwa sababu ndani ya jaribu la Mungu linapima imani. Hakumwendea tu Abraham bila kumwandaa. Alishamuita kuwa baba wa imani, baba wa mataifa yote. Alishamuita kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Alishamuita hivyo tayari. Okay, ngoja twende Ayubu 1:1. Tuweke Ayubu 1:1, tupite mara moja alafu nirudie hapo. Twende Ayubu 1:1. Ayubu 1:1. Asante. Tusome hapo wote. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Sasa anza kufikiri kuanzia hapo. Kuanzia hapo anza kufikiri. Twende. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Nikuulize hapa Ayubu 1:1, je, alikuwa tayari ameshajaribiwa kwa watoto wake kufa? Bado. Je, hapa alishakuwa na majipu? Bado. Kuna kitu kinatanguliaga kwa mtu, hicho Mungu huwa anajivunia nacho. Anapokujaribu kuna kitu anakitafuta kwa ajili yako. Abraham alishaambiwa kwamba wewe ni baba wa mataifa, kwako wewe watu watabarikiwa. Of course kwako wewe pia watu watalaaniwa. Wewe ni baba wa mataifa yote, wewe ni baba wa imani. Anapokuja kwenye agenda ya pili ya kumchukua mtoto ampendaye, cha Mungu kilishatangulia kutunza ushuhuda wake. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu wewe, anapima imani moja. Mbili, anaimarisha imani ulio nayo. Lakini cha tatu, anawaimarisha wengine imani zao kupitia jaribu lako. Ndio maana utasikia, mama fulani mwaka jana alipita bwana, mwacheni Mungu bwana. Baba fulani mwaka jana alipita. Kama si Mungu, kama si Mungu, kuna jambo Mungu analipitisha kwako, alafu wewe si tayari ni wake, anawawinda wengine waimarishwe imani zao kupitia wewe, kupitia wewe. Ayubu, Abrahamu wote wamejaribiwa, lakini walikutwa wana imani tayari, walikutwa wana nguvu tayari. Mungu anachokilinda siku zote ni kutokuaibika na anayemwamini, ni kutokuaibika na anayemwamini, ni kuto anakataa kufedheheka na anayemwamini. Na kama wewe unaaminika na Mungu, atalipitisha gumu sana kwako, huku akijua kwamba hataaibika, huku akijua kwamba hatafedheheka, na huku akijua kwamba wengine wataimarishwa kwa ajili ya jaribu lako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu asifiwe. Chanzo cha pili cha jaribu ni shetani mwenyewe, kama ambavyo tulivyosoma kwenye Injili ya Luka mlango wa 4 na Mathayo mlango wa 4 na kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 12. Lakini pia kuna kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Tuone hasa makusudi ya shetani siku zote ni nini. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa siku zote anachokihitaji shetani kwako ni kukufanya kuwa wake, kukuharibu kwenye ulimwengu wa mwili, alafu kukupotezea ushuhuda. Ndio maana Yesu katika hili anawaambia wanafunzi wake, kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 38, anasema kesheni basi muombe msije mkaingia. Anaposema mkaingia, manake ni mtegoni, manake ni shimoni, manake hakuna kutoka. Anawaambia kesheni basi ili msije mkaingia majaribuni. Anajua majaribu ni mtego. Anajua majaribu ni shimo. Anajua majaribu ndiko ambako shetani akikuchukua anakuwa amekuiba, anakuwa amekuchinja, anakuwa amekuharibu. Yesu anawaimarisha wanafunzi wake kwamba sasa ninyi msije mkaingia mtegoni.
Jambo la pili, majaribu ya shetani, ili uyagundue aina yake, ujue viwango vyake, ujue nyakati zake. Fahamu pia ya kwamba shetani anapokujaribu huwa anarudi mara ya pili na mara inayoendelea kwa jaribu lile lile ama jingine. Sikiliza, huku akiamini kwamba wewe huwezi kushinda yote. Ushinde hili, ushinde lile, ushinde yale. Huwa yeye anajua ya kwamba huyu hawezi kushinda yote. Na ndio maana hata kwa Yesu pia akamjaribu kwenye mkate. Hakuishia hapo, akampandisha mazingira fulani, akamwambia angalia fahari zote hizi nitakupa. Alipoambiwa ya kwamba msujudie Bwana Mungu wako, akampeleka mahali fulani akasema jitupe chini. Huwa anajua. Na hata mstari wa 9 na wa 10 anasema shetani akamwacha kwa muda. Maana yake ni kwamba huwa anajua kwamba wewe kwa namna ya ubinadamu wako huwezi kushinda zote. Atakutega kwenye hili, atakurudia kwenye hilo, na atakutega na mengine pia. Yakiwa kwa sura hiyo, fahamu hayo ni majaribu ya shetani. Mwisho kwenye jaribu ya shetani, kwa kuwa shetani hana andiko wala kitabu wala makala yoyote ile, atakujaribu kwa unayoyajua. Atakujaribu na uzinzi, unajua imeandikwa kwamba usizini. Atakujaribu na kuua, anajua imeandikwa kwamba usiue. Kwani alipoenda kwa Hawa na ambaye pia ameitwa Eva, si alimjaribu kwa kile anachokijua? Amwambia, umekakaje hapa? Huu mti huoni wapendeza hata kwa macho? Akasema Hawa akasema sawa, lakini tumeambiwa tusile, maana tukila tutakufa. Akasema hapana, bali mkila mtafanana na yeye. Nani asiyependa kufanana na Mungu hapa? Kama tu unapenda hata kufanana na watu wa duniani humu, unapenda ufananishwe hata na fulani. Kwa nyakati za Magufuli waambie bwana wewe unafanana na Magufuli, asema sasa hivi unaambiwa wewe unafanana na Samia. Kweli kweli. Nani asiyependa hata kulinganishwa na fulani? Unafanana na Mwamposa, wewe unasema yani hata sauti yangu hata wewe. Wakati fulani watu tulipenda sana kufananishwa na Mwakasege, na wakati mwingine tulipenda kufananishwa na Moses Kulola. Yo, nataka nikwambie, niseme nisiseme. Kama unapenda tu ufananishwe na hao, sembuse ukiambiwa utafanana na Mungu. Sasa kwa sababu yeye hana andiko, atakuletea vile unavyoamini wewe na vile unavyojua wewe. Tatu, jaribu la kujisababisha mwenyewe. Jaribu mtu wewe mwenyewe ama kusababishwa na watu wengine. Haya ni majaribu, ni mengi sana, tena yanakuwa ni madogo na makubwa. Yale madogo ambayo ni mengi yanaitwa makwazo. Ni mengi sana. Mtu anakwazika na susa, apiki chakula nyumbani, amekwazika. Mtu amesusa, amekwazika, hachi hela nyumbani. Sasa leo mtakula chumvi leo, kumbe kakwazika. Mtu amekwazika, anazima TV, anangoa na nyaya za umeme, amekwazika. Haya ni mengi sana. Majaribu haya kwa nini ni mengi na kwa nini makwazo? Ni kwa sababu majaribu haya ni fikira zinazomshawishi mtu yeye mwenyewe ama mwingine kutenda ama kutendewa jambo fulani baya. Kwa maneno mengine, majaribu haya hushawishika na nguvu za kipepo za kufanya jambo baya au ovu. Sasa sentensi inayokuja ni ngumu sana, bila kujali matokeo. Mtu anasusa hata hajali matokeo, watoto wanalala njaa, hajali matokeo. Mwalimu anasusa kufundisha bila kujali kwamba hizo ni topic na kwenye maswali tutaulizwa, hajali matokeo. Mtu Mtu anasusa kuja kanisani kwa sababu amekuta karatasi imeandikwa unadaiwa, hujalipa toka mwanzoni. Anasusa, hajali matokeo kwamba yeye ni Mkristo na huo ni wajibu wake. Mtu hajali majaribu ya mtu, majaribu ya mtu mwingine ambayo ni makwazo yasiyojali. Chukua neno hilo, yasiyojali matokeo. Anamkwaza mume, anamkwaza mke, hata kama kadondoka hapa na povu zinamtoka, anasema kwani hujui kwa mimi kwamba mimi mume wako? Ndio hivyo sasa. Uone sasa. Hajali hata matokeo. Mke anamkwaza mume kwa kiwango mume anahama nyumbani, anasema hata kunichezea. Mimi hapa ndio mke. Yaani amemkwaza mpaka mume kaondoka. Makwazo yasiyojali matokeo. Haya ni mengi na yapo nyakati zote. Na bahati mbaya sana yamekuwa sehemu ya maisha yetu wakati mwingine. Yesu alipogundua aina ya makwazo ya namna hii, aina ya makwazo ya namna hii, alimwambia Petro kwenye Injili ya Mathayo mlango wa 16 mstari wa 23, alipogundua aina ya majaribu, jaribu la namna hii, alipogundua kwazo la namna hii kwenye Injili ya Mathayo mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 23, Yesu alimwambia Petro hivi, tusome pale. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Nenda nyuma yangu Shetani wewe. Tena sio shetani tu, u kikwazo kwangu. Yesu alipogundua aina ya majaribu ya namna hii, aliyakemea na kufundisha ulimwengu kwamba majaribu ya namna hii yanakwaza. Majaribu ya namna hii yanaharibu nyumba, yanaharibu kanisa, yanaharibu familia, yanaharibu ndoa. Yesu aliyakemea. Sasa hivyo ndio vyanzo, ndio maeneo ambako unaweza ukaona kwenye yale niliyosema kwamba ufahamu aina ya jaribu, ufahamu kiwango cha jaribu, ufahamu nyakati za kujaribiwa, ufahamu mleta majaribu, ufahamu hasara za majaribu, na pia ufahamu faida za majaribu. Sasa tukihusianisha yote haya, tunayatazama majaribu matatu ya shetani kwa Yesu ambayo yametokana kwenye siku 40 za Yesu akiwa amefunga kwa ajili ya kazi yake. Jaribu la kwanza, jaribu gani wapendwa? Jiwe kuwa. Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Kabla sijalieleza sana hilo, nataka nikufundishe kitu kimoja, alafu twende vizuri. Watu wengi hudhani kwamba kufanya kitu kwa matakwa ya mtu mwingine, yaani ya mtu mwingine, mtu fulani, ni kitu kidogo sana. Narudia tena. Watu wengi hudhani kwamba kufanya kitu kwa matakwa, nenda na neno matakwa, kwa matakwa ya mtu fulani ni kitu kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu nyakati zote tunapofanya kwa matakwa ya mtu mwingine, aidha huyo mtu ni rafiki yako, ama huyo mtu ni mpenzi wako, mke wako, mume wako, ama huyo mtu ni bosi wako, ama huyo mtu unahusiana naye, ama huyo mtu ni kiongozi wako kwa ngazi ya dini, kwa ngazi ya jamii na kwa ngazi ya serikali. Tunachokilinda siku zote ni kuvunja mahusiano. Tusivunje mahusiano. Kwa hiyo akikwambia nisindikize kwa mganga wa kienyeji, kwa kuwa ni rafiki yako, kwa kuwa ni bosi wako, kwa kuwa ni hivi, unampeleka kwa sababu usivunje mahusiano. Na unaona ni kitu kidogo sana. Bosi akikwambia kwamba ajira ipo, lakini ni vizuri tukawa na mahusiano ya mapenzi wewe nami, kwa kuwa ni kitu kidogo, unaona nisimkwaze bosi wangu. Unaambiwa jambo na mke wako na mume wako, kwa kuwa ni mke wako, kwa nini nimkwaze? Sasa kuja nikupeleke kwenye maisha ya Samsoni na Delila. Samsoni alichokiwinda asivunje mahusiano yake na mke wake. Kwa hiyo kila alipoambiwa ya kwamba mbona haujaniambia kweli, akamwambia cha pili, akamwambia hata hapa haujaniambia ukweli. Delila mpaka alipohakikisha Samsoni alisema ukweli. Kwa nini? Ni kwa sababu Samsoni alifika mahali aliona, kwani kumwambia kwamba mimi sijanyolewa tangia nywele zangu ni zile zile tangia kwani after all ni nywele tu, kwani kuna shida gani? Ni nywele tu. Mbona ni dakika chache mno? After all ni kuiba na kusogeza tu, kuhamisha tu hela kutoka kwenye akaunti moja kwenda akaunti, mbona dakika chache mno? Alafu unaziangalia dakika, huendi mbali zaidi, ukaona namna ambavyo unavyovunja mahusiano ya kwako mwenyewe na Mungu, ukaziona dakika za kufanya dhambi ni chache kuliko kuvunja uhusiano wako na Mungu. Unafanya ulilotakiwa kufanya. Hapa Yesu si kwamba asingeweza kubadilisha jiwe kuwa mkate. Kumbuka nimekwambia shika neno moja pale kwamba watu wengine hudhani kwamba kufanya kitu kwa matakwa ya mtu mwingine. Alichokataa Yesu pamoja na maandiko pale, kwa nini uniambie wewe nibadilishe? Okay, kwani baadaye ya kubadilisha maji kuwa divai alibadilisha? Kwani baadaye hakuwaponya watu hadharani? Aliwaponya watu hadharani. Kwani baadaye hakuwafufua wafu? Alifufua wafu. Shida ni kule kuona kwamba kwa nini uniambie wewe? Ndipo alipomwambia mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu, akimkumbusha kwamba ni katika neno kwenye kitabu cha Mwanzo ulimwengu uliumbwa, ni katika neno kwenye kitabu cha Mwanzo mbingu ziliwekwa, ni katika neno kwenye kitabu cha Mwanzo mwanadamu aliumbwa. Alimwambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila ni katika kila neno. Hata katika neno naweza kubadili mawe kuwa mkate, lakini sio katika wewe, ni katika neno. Musa alipiga mwamba, maji yakatoka, ni katika neno. Walivuka bahari ya Shamu. Inategemea nani kasema, swala sio kuvuka tu. Nani alisema tunavuka hapa? Ni katika neno. Vitu vingi vikubwa vinatendeka ni katika neno, ni katika neno, sio kwa matakwa tu ya mtu fulani. Ukifanya kwa matakwa tu ya mtu fulani, utakuwa umemsifia yeye badala ya kumtukuza Mungu. Na hapa sasa kuna changamoto ya kufikiri kwamba kuepuka kumkwaza mtu ni kuvunja uhusiano, bila kufikiri kwamba kufanya ulichoambiwa kufanya ni kujiweka mbali zaidi na Mungu.
Kufanya anachokuambia shetani ufanye, wakati wewe unaogopa mahusiano yatavunjika. Fikiria mbali zaidi kwamba ukifanya unajiweka mbali na Mungu. Yesu hakujali yote. Hakujali kwamba ana njaa. Hakujali kwamba anahitaji kula. Lakini kwa nini niambiwe na shetani nibadilishe haya kuwa mkate? Kwa nini? Hakujali kwamba yeye, of course ni kweli alikuwa kwenye njaa. Lakini kwa nini niambiwe na shetani sasa kwamba ili nile lazima nifanye alichokisema shetani? Akasema no, no, katika hilo sifanyi. Acha njaa iwe njaa. Lakini cha pili ni kusujudia. Akamchukua akamwonyesha fahari ya dunia hii, na fahari ya dunia hii iko juu ya nchi, lakini pia iko ardhini. Akamwonyesha maeneo yenye almasi, maeneo yenye dhahabu, majumba makubwa mazuri kabisa. Alafu akamwambia haya yote yako mikononi mwangu, ukinisujudia mimi nitakupa wewe. Maana mimi huwa ninapenda, ni mtu ninayependa kumpa mtu kile naye yule ninayempenda. Ungekuwa wewe ndugu yangu, ungefanyaje? Mtu mmoja aliwahi kusema, akasema siku hizi mabinti bwana chips tu. Yaani chips tena hizi za viazi vya Mbeya. Mtu hoi. Chips. Tena na hizi kuku hizi za siku hivi ni miezi mingapi? Miezi 10? Wala sio miezi, wiki. Wiki ngapi? Wiki 3 mtu hoi. Lakini Yesu ameonyeshwa fahari. Yesu ameonyeshwa enzi. Unajua, mimi nadhani pale kulikuwa na mjadala mkubwa sana, kana kwamba shetani alisahau kwamba hata hiyo enzi ndio Yesu aliyeifanya kuwepo. Kwa hiyo akampitisha kwenye yale yale aliyofanya. Ndio maana nimekuambia shetani ni mjanja sana, anakupeleka kwenye kile kile unachokijua na kukiamini, kwenye kile kile ulicho nacho, kile kile ulicho nacho. Asubuhi niliwaambia kule Luanga nikasema hivi, mtu anaambiwa sema anaenda kwa mtume na nani, asema wewe unaishi Kinyerezi. Ndio. Yaani anaishi Kinyerezi yeye, lakini akiambiwa na nabii anaishi Kinyerezi anaona kama kitu kipya sana. Shetani anakuambia kile kile ulicho nacho. Yesu aliumba mwenyewe, hizo fahari aliziweka mwenyewe, hiyo mito, hizo bahari, hiyo milima aliiweka mwenyewe kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na kuendelea. Alafu shetani anakuja anamwambia, unaona fahari yote hii, yote iko mikononi mwangu, nitakupa wewe. Ndio maana yule mtu akasema, Yesu ametuheshimisha bwana. Kuna watu wengine wameshindwa kutuheshimisha. Vichipsi tu mtu anapata ujauzito na chips. Na Wakristo huwa mnasahauligi sana msiba aliyokutana nao Esau baada ya kuambiwa na ndugu yake fanya hiki na kile. Chakula tu. Akaona kitu kidogo sana, kusujudia tu. Ashukuriwe Mungu, Ruben na ndugu zake na kina Gadi walipoambiwa na Yusufu kwamba nimeota ndoto miganda hii na hii hii nasimamia hii, wakamwambia ondoka zako hapa. Lakini Esau akasema kukusujudia tu bwana mdogo Yakobo, hicho mbona kitu kidogo sana. Lakini kilikuja kumgharimu baadaye na machozi. Kwenye Mwanzo mlango wa 27 tutakuja kuona hapo, anamwendea mdogo wake kwa machozi, Anamwendea baba yake Isaka kwa machozi na kumwambia, baba, haujabakiza hata mbaraka mmoja, umemaliza kabisa. Akasema mimi nimemaliza, maana sikujua kama aliyekuja saa zile ni wewe, nilichoambiwa, nilichotajiwa ni wewe ndio umekuja. Biblia inasema akalia sana. Mpendwa, unaweza ukasema kwani nini? Kwani kwenda kwa mganga tu na kurudi? Yaani kwenda tu na kurudi. Usiangalie muda, angalia gharama baada ya kwenda. Angalia gharama ya kujisafisha. Angalia gharama ya kutokuhesabika kuwa mwana na mrithi katika uzima wa milele. Liangalie hilo. Angalia gharama ya kuondolewa heshima ya kusikilizwa na Mungu. Biblia inasema Mungu hamsikii mwenye dhambi. Uliwahi kujua ya kwamba ukitenda dhambi Mungu anaziba sikio? Japo mahali pengine kwenye maombi mnaombaga tu haya kwamba Mungu sio nini sijui, mkono wako si mfupi, sikio lako sio zito. Kwa mwenye dhambi sikio lake ni zito. Maana anasema hamsikii mwenye dhambi. Wewe unafikiri kwamba kwani kwenda kwa mganga tu na kurudi, unaangalia muda, unaangalia interval, unaangalia nani ataniona, unaangalia nini napeleka, unaangalia hii. Hujapima mahusiano yako na Mungu, Mungu atakapoyaondoa. Hujapima kwamba Mungu ataweka usito kwenye sikio lake asisikie. Na hata kama ukiomba kwa damu hatasikia. Umesahau juu ya Sodoma na Gomora. Mungu alivyoacha kusikia juu ya kilio cha watu wa Sodoma na Gomora. Ulisahau juu ya maisha ya Nuhu, mpaka wale wengine wakaanza kuja kwenye safina na kupiga piga mlango na kumuita jina. Akasema kweli jina hamjakosea, ni mimi Nuhu. Lakini ndugu zangu, funguo sio nayo, sinayo mimi. Leo hii mnafikiri ni rahisi kwenda kusujudia vitu fulani. Leo hii mnaona ni rahisi kwenda kuabudu vitu fulani. Na hapa nimeweka kionjo fulani hivi. Let me teach you. Zamani za kwangu na za wengine tulihubiri sana juu ya kanisa la kwanza, namna ambavyo lilikuwa linaabudu sanamu, lilikuwa linaabudu msalaba, lilikuwa kwa maana msalaba uliowekwa hapo, mtu anakuja anapiga magoti na hivi na vitu. Watu walikuwa wanaabudu mapicha yaliyokuwa yamewekwa ya mitume na manabii na hivi. Tuliwafundisha watu wasiabudu hivyo. Sasa leo hii sio kuabudu tu, mnabeba kabisa, mnabebeshwa kabisa chumvi. Sio kuabudu sasa tena, mnabebeshwa kabisa chumvi, mnabebeshwa mafuta, mnabebeshwa udongo, mnabebeshwa nini kingine? Maji, mnabebeshwa picha za mitume na manabii, unaziweka ukilala juu ya kitanda unaweka picha ya mtume na nabii. Alafu unadhani ni kitu kidogo, chumvi tu, maji tu, udongo tu, ukadhani ni kitu kidogo sana. Lakini katika hivyo Yesu alimwambia Shetani, msujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake. Hujajipima juu ya chumvi unaobeba, madhara yake kiroho kwako binafsi na uhusiano wako na Mungu. Hujatafakari juu ya udongo unaobeba juu yako wewe binafsi na uhusiano wako na Mungu, na namna unavyomuondoa Mungu kwenye presence yake. Unaweka presence ya udongo, unaweka yani unamuondoa Mungu kwenye wingu la chumba chako, unaweka picha ya nabii na kuhani si na nini, na kudhani kwamba ni katika huyo mambo yanaenda kuwa salama. Yesu alimfundisha Shetani kwamba anayepaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Esau ilimgharimu kwa mdogo wake Yakobo, ilimgharimu.
Na mwisho ni jaribu la kujitupa chini. Wakati Yesu akifundisha juu ya miujiza akasema hivi kwenye Injili ya Marko, akasema kizazi hiki kinataka sana miujiza, na kabla hujasema miujiza nataka useme kitu fulani. Sema ishara, alafu sema miujiza. Hatukatai ishara, maana hata Yesu mwenyewe amefanya ishara. Hatukatai miujiza, maana hata Yesu mwenyewe amefanya miujiza na mtenda miujiza. Shida ni kutafuta umaarufu. Shida ni kujitangulizia kiki wenyewe, ionekane kwa fulani, kwa hivi, kwa hivi. Swala sio kutoa pepo, kwani kutoa pepo ni issue? After leo hatutoi sisi, anatoa Mungu mwenyewe. Lakini shida sasa watu ni maarufu, uhodari. Ndio maana hata pepo halijatoka unatangaza, hey, njooni kwangu, mimi ndio kiboko ya viboko wote, mimi ndio kiboko ya wachawi wote, njooni kwangu, mimi nafufua wafu. Natamani siku nikasali kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima, nimuulize, naomba idadi ya watu walio tena, pengine sio waliofufuka tu, hata basi waliokufa, basi naomba idadi yao. Tumechotwa na miujiza inayofanyika siku zote, tumechotwa nayo. Tumechotwa na ishara zinazofanyika siku zote, tumechotwa nayo. Hatukuchotwa na ishara na miujiza, tumechotwa na umaarufu. Yesu akamwambia, kama unataka umaarufu wa mimi kujitupa chini, niulize baba yangu ni nani na mama yangu ni nani. Kama unataka umaarufu huo, njoo Goligota siku ya mimi kuambwa kwangu msalabani. Njoo Goligota. Kama unataka umaarufu, njoo baada ya siku tatu baada ya kufufuka kwangu. Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, nitumie nafasi hii kukushauri, kaa katika neno, msikilize Mungu. Ridhika hapo ulipo, Mungu yupo. Ridhika. Wafanye wengine waamini kwamba unaye Mungu. Wafanye wengine waamini. Biblia inasema wautazamapo mwenendo wetu wamtukuze Mungu. Wewe kaa mkao wa wengine kumtukuza Mungu. Usikae mkao wa wewe mwenyewe kujitukuza. Bwana asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku 40 ni tamu, zina mfungo, zina maombi, zina maombezi, zina kujitakasa, zina kutubu, zina nini. Karibuni, karibuni wapendwa. Karibuni tung'ang'ane na huu msalaba. Karibuni tung'ang'ane na hii madhabahu, tung'ang'ane na huyu Mungu tunayemwamini. Karibuni. Mungu atatuvusha katika mengi. Hata majaribu, mahali pengine ungefunguliwa hata jaribu linalofuata baada ya saa hii, utoke hata kwenda nyumbani hapo. Yuko mishale na mitego mingi imetumwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako, lakini Mungu alishapangua siku nyingi, alafu anawaambia piteni hapo. Kwa nini nikwambie? Ilikuwa lazima sana ile bahari ya Shamu ikutwe ikiwa ina maji. Ingewezekana hata wangekuta hapana maji, ingewezekana, lakini alitaka kuwaonyesha ya kwamba Mungu amefanya kitu hapa. Kuna vitu vingine ukikutwa vimeshafanyika, nguvu ya kuamini inapungua kabisa. Narudia tena, kuna vitu vingi ukikuta vimeshafanyika, nguvu ya kuamini itapungua. Kwa hiyo akawaambia, nilikuwa na uwezo mkakuta bahari haipo, lakini nataka muikute. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ukikuta vimeshafanyika tayari, Waulize wanaorithi nyumba za babu zao na za baba zao, hawajengagi. Mtu amekuta gorofa, mtu amekuta magari, mtu amekuta mashamba, mtu amekuta hiki. Waulize, wanasafa hata pa kuanzia hawajui, hawaoni. Kwa nini? Wamekuta vitu tayari vipo. Waulize ambao leo hii ni Wakristo wanakuta majengo ya kuabudia yapo tayari. Ukimwambia sadaka ya jengo, anasema sasa tunatoa kwa ajili ya nini? Lakini kuna watu wamesafa mpaka hili jengo lipo. Kuna watu wamesafa, pesa za watu zimetoka hapa. Leo hii tunajenga hapo, hao watakaofuata baadaye wakikuta tumekwisha jenga tayari, ukiwaambia sadaka ya jengo hawataelewa. Wao wanataka tu ainuliwe Bwana wa mabwana, waserebuke waimbe. Na hata ukiwaambia kwamba sasa kuna sadaka ya ujenzi, wanaanza sorry, amesema kuna vitu ukikuta vimeshafanyika tayari, nguvu ya imani inapungua.